Bongo Trendy TV.
Tukiwa tuko studio tunarekodi na Diamond Platnumz, akanambia Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inapozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kukuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Sasa tuende kwenye swali. Umesema wewe utakuwa unafanya connection na makampuni mbalimbali kuhusiana na Active Media. Tunafahamu unafanya kazi Wasafi. Huoni kwamba utakuwa unawapunguzia deal mabosi zako kule ambapo unafanya kazi?
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane, uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamwelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti, na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu, sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili mwende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali.
Swali la kwanza ni kupe kwanza hongera kabla sana kwenye swali kwa kuwa
Active Media 24.
Yes.
msemaji wa Active Media. Lakini swali langu la kwanza linaenda kwamba umeingia deal la milioni 100.
Yeah.
Tuliona pia kuna msanii Ichibaba pia aliingia deal la milioni 100, alafu baadaye tukaona sitofahamu zikawa nyingi sana. Lakini swali langu la pili, jana uliposti cover ya album ya Alikiba. Lakini katika maelezo yako ulimtaja msanii kutoka Konde Gang, na maanisha Chidi, ukasema kwamba amemkimbia Mac Voice, sasa ameenda kudondokewa na kitu kizito. Kitu gani kilifanya uandike comment ile katika page yako ya Instagram?
Kwanza kabisa mwanzoni nimeelezea hapa na nimetoa muono kwa wasanii wengine au wasemaji wengine kwamba waache kufanya kazi na makampuni ambayo hujayakagua vizuri. That why unaingia mkataba na kampuni alafu baadaye unakuja kugundua kwamba hiyo kampuni inaweza kuleta matatizo kwenye jamii. That why mimi nimewakagua Active, nimeona tunaweza tukafanya nao kazi, lakini pia mimi mikataba yangu huwa ni mikali mno. Mimi nasaini mikataba ambayo na uhakika 100% kwamba italinda haki zangu, lakini pia italinda haki ya mtu ambaye nafanya naye kazi ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa una saini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bwana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bwana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bwana, The Only King, au sio bwana? Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, Ni mama homeboy na mimi nashukuru sana. So bana, nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi active nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bwana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana? Ananuna. So Alikiba nilimsupport na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatagi hata kwenye Insta. Kumsimamia msanii ni hela na Rayvanny ananizidi hela. Kwa hiyo sasa unapokuwa umepata deals kama hivi mamilioni ndio unaweza ukamchukua msanii. Rayvanny ule msanii wake huyu Mac Voice, sawa, kamchukua kampeleka South Africa, kashuti video South Africa na kila kitu bla bla bla. Kwa mimi nikaona siwezi kuchukua msanii nikampeleka South Africa nikaacha kununua matofali ya kujenga nyumba yangu, unaona kuna kuwa na mvutano hapo. Kwa hiyo unapokuwa unapata kidogo unaweza kuwekeza kwa msanii kidogo, lakini Mungu akisaidia sasa hivi tunapata deals kubwa. Next week tutawatangazia deal nyingine tena nimesign, au sio bwana? Yenyewe ni more than 150 million ambao tutakuja tena tutatangaza hivi hivi, au sio bwana? Mtashuhudia. Mwezi huu namaliza mkataba na watu wa Sokabet. Kwa hiyo soon utaona kitu kingine kinasainiwa, dili kubwa zaidi, au sio bwana? Lakini kupitia mwamvuli wa nini? Wa Active, au sio bwana? Kwa baada ya hapo unaposaini unaweza kusema sasa hii milioni 40 naweza nikawekeza kwa msanii nimsaidie. Umeona bwana? Lakini una milioni 40 hiyo hiyo uwekeza kwa msanii, hata mke wako mwenyewe mtakorofishana. Unapeleka hapo hiyo milioni 40 naipeleka kwa msanii. Hujanunua simenti. Nani? Ongea vizuri.
Yule msanii wako wa kike, inavyosemekana kwamba sasa hivi hamfanyi kazi tena pamoja.
Nikwambie tu wazi. Kwanza mimi msanii nikiwa namsaidia ni tofauti na lebo zingine. Mimi nikiwa nakusaidia, ukiona umefanikiwa unajiendea zako unaenda. Kwa sababu lengo ni kukufanya nini? Ni kukupush. Yaani mimi siwezi kusema mtu eti kwamba unaenda wapi? Elele, hapana. Mimi nikikupush na kusaidia kama nilivyosaidiwa mimi. Mimi nimesaidiwa tangu natoka Kigoma mpaka leo. Tangu nakanyaga Dar es Salaam hii sina sehemu ya kulala, nimesaidiwa pa kulala, sina sehemu ya kula, nimesaidiwa pa kula, mpaka leo hii najitegemea mwenyewe, nakaa kwenye nyumba, nalipa more than 24 million kwa mwaka na enjoy na kila kitu ni misaada. Cheni yenyewe umeona hii cheni ni zaidi ya dola 6,000, zaidi ya milioni 13. Au sio bana? Mimi milioni 13 ningenunua cheni na natamani niiuze nikanunue cement, lakini tutakofishana na Diamond. Umeona bana? Umenielewa vizuri? So kila kitu unasaidiwa. Kwa unapopata ulikuwa unasaidiwa na wewe unasaidia watu. Oti ni mdogo wangu, mimi ndo nimemtoa Kigoma, nimemleta hapa Dar es Salaam, namsaidia. Anapata sometime masponsa, anataka kujaribu kupata walau angalau atoropoke, akifeli anarudi, tunaendelea na maisha. Yule ni binti. Safari ya kwenda Marekani, ni kweli nilikuwa nataka kwenda Marekani, lakini nimesign deal na Active kama hivi. Wanataka kuona unafanya kazi yao hapa. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani. Huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa. Nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao. That is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Kama kuna mwingine tuongeze mawili ya mwisho kiongozi.
Zako ni tofauti. Yeye anaonekana amejaza, au unatoa video ambazo kama hajajaza kwenye show yake ni watu wanahesabika wale watatu.
Yeah.
Sasa mimi nataka niulize swali la kwanza, zile video unazipata wapi na kwa nini huwa unamwandama sana Harmonize? Au kwa sababu yuko anagombanishwa na bosi wako?
Kwanza mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama, kanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia.
Umeona bana? Kwa tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Hiyo cha kwanza. Cha pili, kuhusiana na kujaza na kutojaza. Watu wako Marekani, wako kule wanaangalia kwenye show. Unaposema kwamba video zake anaonekana amejaza, zangu anaonekana amejaza. Angalia katika video zangu nani anaimba au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba. Au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama wakuelewa wakuelewi. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema ndugu yangu. Kuna watu wetu wako humo ndani, Wakongole, au sio? Wamegundua kama Bamwizi habajajaza. That enough bana. Nadhani tumemaliza, au sio?
Baba Levo, la mwisho na swali la mwisho.
Okay, la mwisho.
Miezi kadhaa nyuma Diamond aliposti video ikimuonyesha amevaa cheni na akasema kwamba wasanii waache kuvaa maboroka sio watapata kansa.
Yes.
Vipi kuhusiana na cheni yako? Maana ilizua tafrani sana jana usiku baada ya post kuonyesha, kuna watu wakasema kwamba ni mule mule katika cheni ambazo wanazovaa watu ambao wanaambiwa watapata kansa.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Kuna ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bana? Unadhani unaelewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, hili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICHG.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICHTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambayo wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Sasa bana. Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa naye akaona yani Baba Levo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja. Nashukuruni sana wote, tunaomba watu wote muwatangazie wa follow account ya Active Media.